Mafundisho ya leo tunashukuru Mungu kwa ajili ya hii ibada. Bwana amekuwa pamoja nasi siku ambazo tumekuwa na maombi ya 30 days. Leo hii ni siku ya 28, tumebakisha kesho na kesho kutwa. Tuesday tutakuwa na ibada maalum hapa kanisani ya kumaliza wakati wa maombi na kufunga. Nitaomba ya kwamba kila mmoja wetu upate nafasi ukuje Tuesday. We want to dedicate, tuna dedicate siku ya maombi ya kutoa shukrani kwa Mungu jinsi amekuwa mwaminifu kwetu tulipoanza prayer and fasting. Hatujakuwa na mambo yenye na to distract. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So Tuesday kama unaweza kuja the whole day, nilisema kwa ibada one of the services ya asubuhi ya kwamba si vibaya kuomba ruhusa mahali pa kazi na ukuje uspend the whole day in church praying. Maana huwa tunaomba ruhusa, tuko na matanga, tuko na nini, unaomba ruhusa, unapewa ruhusa kwa ajili ya hizo shughuli. Hakuna hasara kuomba ruhusa na ukuje kanisani on Tuesday na ukae tu hapa kwa maombi the whole day ukitafuta tu uso wa Bwana. Sema amen. Ni baraka kwako, hautapoteza bali itakuwa baraka kwako. Na kama hautaweza asubuhi, unaweza kujoin kwa lunch hour na tuendelee the lunch hour throughout during lunch hour. Na kama si during lunch hour, make sure umetujoin jioni tunapokuwa na wakati wa ibada ya jioni tunapomalizia prayer and fasting. Kwa hivyo nashukuru our commitment kwa ajili ya wakati huu wa prayer and fasting. Twende katika andiko. Katika andiko nimekuwa bado nikiongea kuhusu mambo ya maombi, na hiyo ndio bado eneo yenye bado tunashughulikia kuhusu mambo ya maombi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, so tunataka tuendelee na maombi kuhusu prophetic prayers, inaitwa maombi ya unabii. Sema maombi ya unabii. Maombi ya unabii. Unabii ni mambo yenye tunaelewa ya kwamba mtu anayeitwa mnabii ni mtu ambaye anatoa neno kutoka kwa Mungu akituletea. Huyo ni mnabii. Yaani amepata neno kutoka kwa Mungu, na hiyo neno si neno lake tu, ni neno ambalo linafaa tupokee. So mnabii anawachilia hiyo neno ya unabii yenye Mungu ametupatia kwetu ili tuipokee. That is mnabii. Mnabii wa Mungu. Mnabii wa Mungu ameleta neno fulani. So maombi ya unabii ni maombi yenye tunaomba kiunabii. Tunaiomba kiunabii. Hiyo ndio sababu inaitwa maombi ya unabii. Kuna maombi mbalimbali vile tulisema pale awali. Kuna maombi ya kukemea mapepo. Tunachukua mamlaka tunapoomba kinyume na mapepo. Kuna maombi ya intercessory, ile ya kuombea wengine. Kuna maombi ya thanksgiving. Kuna maombi ya petition. Kuna maombi tulisema tofauti tofauti. But now hii ya unabii ni maombi yenye sasa unakuwa mnabii. Sema haleluya. Ambia jirani wewe ni nabii. Ya, unakuwa nabii for yourself. Nabii wako. Hauhitaji nabii kutoka Amerika ama kutoka Nigeria ndio aje aseme jambo kukuhusu. Wewe pia unaweza kujisemea jambo, maana wewe ni nabii. Nasema wewe ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. So kabla tumalize, especially kesho on Tuesday, sorry, on Monday kesho, tumeidedicate kwa ajili ya maombi ya unabii. Tunakuwa nabii for ourselves and we declare mambo yenye tunataka tuone kifanyika katika maisha yetu katika hali ya unabii. So nimesema hiyo neno inatoka kwa neno nabii. Na tunapoangalia mambo ya nabii, nabii ni mtu aina gani? Nabii ni mtu aina gani? Twende katika kitabu ama kwa Biblia tuangalie mambo ya nabii, alafu tuendelee kitabu cha Exodus chapter 7. Exodus ni Kutoka chapter 7. Niruhusu niombe nisome kwa Kiingereza. Exodus chapter number 7. Aha.
Kutoka chapter 7 inasema hivi, tukianza from verse 28 kwa chapter 6 inasema, and it came to pass on the day the Lord spoke to Moses in the land of Egypt, that the Lord spoke to Moses, saying, I am the Lord, speak to Pharaoh, king of Egypt, all that I say to you. But Moses said before the Lord, Behold, I am uncircumcised, I am of uncircumcised lips, and how shall Pharaoh hear me? So the Lord said to Moses, See, I have made you as God to Pharaoh, and Aaron your brother shall be your prophet. You shall speak all that I command you, and Aaron your brother shall tell Pharaoh to send the children of Israel out of the land. Sema amen. Bwana asifiwe. Tunaelewa historia kuhusu jinsi Mungu alivyotoa wana wa Israeli katika utumwa, na kupitia kwa kilio chao Mungu akawasikia. Mungu akatuma Musa ili Musa aende ili atoe wana wa Israeli. Na hapa tunapata kwamba wakati Musa alipoitwa, wakati Mungu aliambia Musa ili afanye hiyo kazi, hiyo mission, Musa akawa anasema ya kwamba Mungu, sio uelewe tu ya kwamba mimi sina hali ya kuongea vizuri, hali yangu ya kuongea, ulimi wangu ni nzito. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sina uwezo wa kuongea kwa njia yenye Farao ataelewa. Na Mungu akamwambia kwamba Musa, nisikize, ndugu yako Aroni nitamweka kama kwanza, wewe Musa nitakuweka kama Mungu, si miungu, Mungu. Kuna tofauti kati ya miungu na Mungu. Miungu ni zile sanamu ambazo zinaabudiwa, zimechukua nafasi ya Mungu. Tunapatana? Lakini hapa Mungu anaambia Aroni ya kwamba nitakufanya uwe Mungu kwa Farao, utakuwa Mungu kwake. Sema haleluya. Na Aroni atakuwa mnabii wako. So wewe ni Mungu na Aroni ni Farao, ni nabii kwako. Mungu anaambia Musa ya kwamba utakuwa unapokea kutoka kwangu, na wewe kama Mungu wa Aroni unawaachilia nani? Kwa Aroni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Aroni anawaachilia kwa nani? Kwa Farao. So Mungu akainua kiwango cha Musa, kiwango chake kainuliwa juu, akawa anaitwa Mungu. Somebody say hallelujah. Somebody shout hallelujah. Unajua kuna wakati unaweza kurelate na Mungu mpaka kiwango chako inuliwe juu. Naomba Mungu ainue kiwango chako in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. So kiwango cha Aroni pia ikainuliwa akawa nabii. Yeye sasa ni nabii wa nani? Nabii wa Musa. Bwana asifiwe sana. Somebody say hallelujah. Anapokea kutoka kwa Musa, anapeleka kwa Farao. So the Bible, Biblia inasema wapendwa, ya kwamba hivi ndio vile Mungu alifanya Aroni akawa nabii. So Aroni alitegemea kutoka kwa Musa ili apeleke kwa Farao. So kulikuwa na hiyo congregation pia wenye wanapokea yale maneno, because Musa angeweza kufanya vizuri kwa njia ya kuongea, so Aroni alikuwa anamsaidia kwa njia ya kuwasiliana. Somebody say amen. So ikawa Aroni ni prophet, yeye ni nabii. So anapokea kutoka kwa Musa. Musa ni Mungu. So ndio sababu nasema ya kwamba ni vizuri tuelewe ya kwamba katika hali ya kuomba maombi ya unabii, mpaka upokee kutoka kwa Mungu ndio uachilie. That's what I'm talking about. Are we together? Mpaka upokee. Hausemi tu maneno yako, unasema maneno yenye umepokea kutoka kwa Mungu. Unaponena na maisha yako kimaombi, hauneni Tu maneno yako yenye ulifikiria. Unanena kila ambacho Mungu amewachilia moyoni mwako kuhusu maisha yako. Tunapatana? Kama ni unabii yenye unaombea kuhusu Pastor Jackton, ni ile yenye Mungu amekupatia, si yenye umekuwa ukiwazia. Sema haleluya. Wengine wamekuwa wanabii wenye wanawazia maneno, akishawazia maneno anakuja Pastor Jackson, Mungu ananiambia hivi, kumbe ni mambo yake tu, Mungu amewazia tu mwenyewe. Hakuna kitu Mungu amemwambia. Tunapatana wapendwa? Na wengine ni kuunganisha watu tu. Mungu amesema si kati yako na fulani imekuwa namna gani, si nini nini, vitu kama hizo, ati in the name of Mungu amesema na hakuna kitu Mungu amesema. Bwana asifiwe. Lakini unabii yenye naongea ni unabii yenye unapata kutoka kwa Mungu, na kila ambacho umepata kwa Mungu ndio unasema, si yenye unawaza. So Aruni alipokea kutoka kwa Musa, Musa akawa anapokea kutoka kwa Mungu. So wiki hii na wakati huu ya maombi tunapomalizia kesho, tunataka yale maneno Mungu amekuwa akinena. Si tumekuwa tukiomba, tumekuwa tukiconnect kwa maombi, tuna connect, tunaomba, tuna connect. So my prayer ni kwamba sasa tu download yale mambo yote Mungu amekuwa akiwachilia, akitupatia, tunataka tuachilie sasa kwa maombi. Prophecy sasa, katika hali ya prophecy, ni maombi ya prophecy sasa tunaongea na ile jambo. Sasa hatutauliza Mungu kwamba Mungu si unisaidie hii mlima itoke. Tutaongea na hiyo mlima. Nasema tutaongea na hiyo mlima. This time yenye tunaingia sasa ni kuongea na hiyo mlima. This time si kuongea ya kwamba Mungu si unitolee huyu boss msumbufu. This time ni kunena ya kwamba huyu boss anatoka hapa katika jina la Yesu. Sema haleluya. Hapo unaenda unashika hiyo kitu nasema kwamba kuanzia leo natangaza hautaendelea kukaa hapa katika next year haupatikani hapa in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akikuongoza, remember nimesema unategemea Roho Mtakatifu anawachilia jinsi ambavyo unaomba. So si maombi ya kuomba mawazo yako, bali ni maombi ya kusema kila ambacho Roho wa Bwana ameweka ndani yako ili unene na hiyo mlima. Yesu alisema ya kwamba mkiwa na imani mtafanya nini? Mtanena na mlima ile. Mlima utanena, si utaniuliza nitoe ama nimeipata vibaya? Si imeandikwa hivi? Wewe utanena na mlima ili hiyo mlima itoke. Si utaambia Mungu nitolee mlima. So nataka ujue ya kwamba kuna maombi ingine yenye wewe mwenyewe unanena na hiyo mlima, unasema kwamba nimechoka na mlima, na unasikia Roho Bwana anakuongoza, unanena na hiyo mlima, mlima toka mbele yangu in Jesus name. Kisirani fulani toka mbele yangu katika jina la Yesu. Sema haleluya. Tunapatana wapendwa? So hiyo ndio maombi nataka tuingie katika hiyo hali ya maombi, maana tumekuwa tukiomba na sasa tunataka tuaddress yale mambo yenye pengine imekuwa nzito mbele yetu, ile mambo yenye imekuwa ni kama we need to address them. Nataka tuongee nao kwa sababu tumepewa mamlaka. So ambia jirani wewe ni nabii. Somebody amwambie jirani wewe ni nabii. Now, katika hiyo hali ya maombi ya unabii inasema hivi in English, the words Aaron spoke to Moses, prophet, were given him by Moses. Aaron did not speak his own words. Now, this is the way the gift of the prophecy works. The Holy Spirit gives the words. We speak them to others in prayer. So prophecy may also be used in speaking to others to build them up, stir them up, and cheer them up. So, prophetic prayers, vile nimesema, ni njia ya kutoa kwa Mungu, alafu tunawachilia kwa wale wengine. So maombi vile tumekuwa tukiomba, we have been speaking to God, tumekuwa tukiongea na Mungu. Na sasa prophecy, normally God speaking to man through man. Sasa Mungu ananena na binadamu kupitia kwa binadamu. Prophetic prayer is the Holy Spirit Speaking through us in prayer to God the Father. So hapa sasa Roho Mtakatifu wa Mungu speaking through us, ananena kupitia kwa sisi to God the Father. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoingia katika hii nafasi, ndio nilisema ya kwamba ujue ya kwamba wewe ni nabii, wewe ni nabii, you are a prophet of yourself. Na being a prophet of yourself, mpaka ujiamini. Unajua shida ni kwamba usipojiamini mwenyewe kama prophet of yourself, haitafanya kazi kwako. Utahitaji maprophets ndio wafanye hiyo kazi yako. Hello? Sisemi maprophets ni hawako, wako, prophets are there, but also ni vizuri wewe pia ujiamini ya kwamba you can be a prophet for yourself. Sema haleluya. Kuna juzi Mama Eunice amekuwa akigonjeka gonjeka. We thank God ya kwamba Bwana amemtendea katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi nzuri. But I'm saying that because I love something that she said. Nilipoenda kumtembelea nyumbani na kumwombea, nilipofika pale, so ikawa na encourage. And wakati na encourage, I remember nilisema jambo ya kwamba Mama Eunice, nashukuru Mungu ya kwamba unaendelea kupona. Na akaniambia mimi nimepona kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Aliprophesy kumhusu ye mwenyewe ya kwamba mimi nimefanya nini? Mimi bado nasema kwamba tunashukuru Mungu utaendelea kupona, lakini anasema nimefanya nini? Nimepona. Somebody say hallelujah. Na tunamwona amepona in Jesus name. Nasema amepona katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So unapojiamini mwenyewe na unajiamini kama nabii, wewe ni nabii wako mwenyewe. Kuna mambo unanena, unajinenea wewe mwenyewe in the name of Jesus. Unasema kwamba ili jambo alitatendeka katika ndoa yangu katika jina la Yesu. Tunapatana? Unanenea tu, unanenea kazi yako, unanenea biashara yako kwamba in the name of hii hali fulani na ita customers. Si Mungu leta customers. Unafika kiwango cha sasa waambii Mungu leta customers. Unaita customers kutoka west kujeni katika jina la Yesu. Customers kutoka east kujeni kwa jina la Yesu Kristo. Tunapatana? So unajinenea kama prophet wako mwenyewe na hili jambo linafanya kazi in Jesus name. So sema amen. Somebody say hallelujah. But as a prophet sasa mpaka pia as God use you in that area unakuwa careful so that the devil asichukue advantage ya kwamba sasa umejiamini wewe ni prophet. Sasa prophet unaweza tu kukaa hivyo hivyo tu. Maana shetani pia anajua kuna kitu anaweza kuingiza. Maana ukiona sasa kuna vile Mungu neema imeshuka, kuna vitu ukiwachilia zinafanyika. Si kiburi pia inaingianga. Mpaka uanze kujisikia hata mimi nimepakwa mafuta, si pastor peke yake. Hata mimi nimepakwa mafuta, naweza kuombea watu, naweza kuhubiri, naweza kufanya nini. So hata mimi naweza kufikia tu Mungu. Si vibaya, si mpaka kutegemea pastor ufikie Mungu. Wewe mwenyewe unaweza fikia Mungu kwa maombi, sema amen. Lakini usiruhusu shetani aingize kakiburi fulani, aingize jambo fulani yenye inaweza kutoa ile neema juu ya maisha yako. Tumeona watu wameharibika katika hali ya kutokuelewa jinsi Mungu anafanya kazi. Tumeona wapendwa wazuri wameharibika katika huduma. Tumeona makanisa iliyokuwa nzuri kabisa zimeharibika katika hii hali ya kutoelewa jinsi Mungu anaoperate. Can you say amen? Na ndio sababu Haruni, nataka nipeane mfano ya Haruni. Haruni aliambiwa ya kwamba atakuwa nini? Nabii. Nabii wa nani? Wa Musa. Yeye alikuwa anakuwa chini ya Musa. Musa ndiye anasikia kutoka kwa Mungu na yeye anategemea yenye Musa amemwambia. Tunapatana? Hiyo imaanisha kwamba sasa yeye akuduni sana. Mungu ana protocol yake. Ako na structure yake vile anafanya vitu. Na usipoelewa hiyo structure na protocol ya Mungu, unaweza kujikuta umetoka nje ya jinsi Mungu anafanya kazi. Na ndio sababu unaona kama makanisa zingine kama hawajaelewa ama mjaelewa hiyo protocol na structure ya Mungu, Vitu zinafanyika tu hivi hivi, kila mtu, oh, Mungu ameniambia hivi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameniambia pastor ya kwamba sasa hii mlango ya kanisa itoke hapa iwekwe huku. Mungu ameniambia hiyo madhabahu isiwekwe huku iwekwe huku. Mungu hafanyi hivyo. Nasema Mungu hafanyi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameniambia kwamba uitishe prayer and fasting siku fulani ya kanisa. Mungu ataniambia mimi, si wewe. Unapatana? Nasema Mungu ataniambia. Si ya kwamba Mungu hawezi kukunenea, mnisikie vizuri. Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu anaweza kukunenea. But kuna direction fulani yenye Mungu ana entrust nao mtu mmoja at one time. Direction yenye ana entrust nao mtu mmoja at one time. So that direction is given. God gives him direction na anawachia hiyo direction kwa wale wengine. Like I have my leaders here. Somebody say amen. God released something in my spirit na ninawachilia kwao. They run with that. That's how God was operating with Aaron na Musa. So that Aaron anapokea kutoka kwa Musa, Musa anapokea kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Alimaanisha kwamba Mungu anaweza kuongea na Jector. Mungu anaweza kumwambia jambo, anakuja anaambia mtumishi wa Mungu, kuna kitu Mungu ameweka ndani ya roho yangu. Ananielezea. Nina confirm hiyo ni Mungu. Alafu kama Mungu amenena, it is confirmed, then we see how to go about. But where there is confusion, where kila mtu, oh Mungu amesema, oh Mungu amesema, unapata there is a lot of confusion because there is no proper structure, proper direction ya Mungu vile Mungu anafanya kazi. Si kama tutapatana. Kuna siku niliwaambia hapa, kuna mahali nilienda because of hiyo hali ni kama watu hawajafundishwa good structure. Kila mtu Mungu anaongea naye, Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi. Siku moja dada akasema yeye Mungu amemwambia pastor kuja piga magoti, yeye ndiye aombe pastor. Yeah, kanisani Jumapili. Dada akajitokeza akasema, pastor, Mungu aliniambia ili nikuombee. Kwa hivyo pastor akuje na afanye nini? Nyinyi mnaona hiyo ni Mungu? Anauliza, nyinyi mnaona hiyo ni Mungu? God does not work that way. Nasema God does not work that way. Somebody say hallelujah. And as I'm talking to you right now, that church didn't take 2 years. Actually, it was one of our churches. When I was in Kisumu, I was sent to one minister there. I called pastor, I warned pastor, nimwambia pastor, the way you are running this church, not the way our JCC churches are being run. There's a way, there's a structure, there's order. There's a way things are done in an orderly way. But here the way I see prophecy, kwa kila mkutano ati ma prophecy. Kuna siku moja dada moja walishaongea kuhusu dada mwingine akaenda kwa walipokuwa na kesha mtoto. Akaita dada akasema dada ako na mimba. And dada alipochunguzwa vizuri hata kuna mimba alikuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunapatana. Kuna vitu zingine ni shetani anatumia kanisani. So hii mimi nilisema, niliambia pastor, pastor chunga vile hii kanisa una run, ila hii si njia. And I'm sorry that that church closed down and we had to begin a new church in that place. We had to, because the way things were done was not the way things should be done. God ako na njia ya kufanya vitu. Sisemi Mungu hawezi kuongea na watu wengine. Don't get me wrongly. But he has a structure, he has an order on how he does things. And also, there is a difference between Mungu amenipatia neno like now. Si hao wahubiri wanahubiringi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu anawapatianga neno. Yeah, they preach the word of God here. God ministers to them and they preach here. But God cannot bring confusion to give direction kuhusu the church through them kama hajaniambia. That is the order of God. Somebody say hallelujah. That's how he dealt with Moses. In fact, I said in second service, read your Bible well. Hakuna siku Mungu aliongea na Joshua before Moses died. Hakuna siku aliongea na Joshua. God only spoke to Joshua after the death of kuhusu the Israelites. After the death of Moses, ni akasema Joshua, sasa wewe ndio umekuwa assistant wa Musa, rise up sasa, alafu chukua sasa usukani. And from there akaanza kuongea na Joshua kuhusu the Israelites. So that's how God operates.
After the death of Moses. Somebody say hallelujah. Hebu ambie jirani wewe ni nabii. So you have to know how to operate kama nabii, so that you are not confused. One time Aaron was, the congregation confused him. Hebu mtu asome hii scripture 32 of Exodus. Tusome hapo kidogo tuone mambo machache. Twende chap chap. Kama una kizungu, whichever yenye uko nayo tusome. Soma tu alafu tusikie what God is saying. Inaweza kuwa kizungu ama Kiswahili, just read it. Exodus 32 from verse 1. Nasemaje?
Biblia inasema ya kwamba hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya katufanyizie miungu itakayo kwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata.
I like it in Kiswahili. Hatujui yaliyompata. Musa alikuwa wapi? Musa alikuwa mlimani anaongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapendwa wako na haraka. Ambie jirani usiende na haraka haraka sana. Bwana asifiwe. Musa ako busy, bado ako na Mungu, wanawasiliana, anapokea kutoka kwa Mungu ili apate neno la kumwambia Haruni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapendwa wako na haraka, wanasema wapi Musa? Tumengojea sana. Kwa hivyo wakamwita Haruni, wakamwambia Haruni, tunataka Mungu mwenye tunaweza kumuona na atembee mbele yetu. Hii ya Musa tumengojea Musa, tumechoka. Wacha bado akae na huyo Mungu wake. So wakaform, wakatoa inaitwa nini? Mabangili. Inaitwa bangili? Vipuli, thank you. Wakatoa vipuli, wakaweka pamoja, wakatengeneza kamiungu, wakaanza kuabudu. Mungu alipoona hivyo, verse 7 inasemaje?
Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia uliyowaamuru. Wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kutolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa na tazama, ni watu wenye shingo ngumu.
Aha. Ngumu.
Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu.
Sasa nikwambie ama uniambie, hapo Mungu anafurahia ama Mungu amekasirika? Si amekasirika? Mungu amekasirika kwa sababu kuna mtu ambaye alipatia cheo cha kuwa prophet, na huyu mtu ameungana na washirika na wakaona hatutangojea Musa, so tutengeneze miungu ili sisi tuwe na kamiungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kumwabudu Mungu, akakasirika, na Mungu akasema sasa nitawachilia hasira zangu. Lakini verse 8 inasema kitu. Is it verse 8? Mahali Musa alikuwa sasa anawatetea.
11.
Aha.
Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowatoa kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini wa Misri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu?
Wachilia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia hili jambo wapendwa. Na ndio sababu muombee wachungaji sana. Nasema mtuombee sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mmekosea bado tunaenda tu Mungu simsamehe tu. Mungu msa? Si unaona hao wamekosea. Mungu anasema kwamba watu sasa ni hasira zangu nitawachilia niwaangamize. Lakini Musa anaenda anaambia Mungu, tafadhali siwasamee, waachilie tu. Hao watu wataongea vibaya kwamba uliwatoa Misri uwalete hapa ili watese na uangamize hapa. So tafadhali Mungu. Musa anawatetea. Wamekosea, Mungu amekasirika, lakini Musa hapa anawatetea. Somebody say hallelujah. Inua mikono sema hallelujah. So mpaka tuelewe ya kwamba kuna jinsi Mungu anaoperate. Na hivyo Aruni alifanya makosa kukubaliana na congregation. Na ndio sababu Mungu alikasirika ili angamize hawa watu. So wewe kama Aruni, tembea katika laini yako ya Aruni. Wacha kutaka kuwa Musa. Sema haleluya. Sema haleluya. Kama wewe ni Aruni, kuwa Aruni. Wewe ni prophet. Wewe si Mungu. Sema haleluya. Musa ndiye aliambiwa wewe utakuwa kama Mungu. Kwa hivyo wapendwa, nataka kujua kwamba shetani ana mbinu, na mbinu yenye anatumia ni kwamba even as God lifts us and as God entrusts us, Mungu anapotuamini anataka aharibu pia kile ambacho Mungu amewachilia katika maisha yetu. Don't allow confusion in your life. Don't allow confusion in the name of prophecy in your life. Wewe ni prophet of yourself. Nasema wewe ni nabii wako mwenyewe in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Somebody say hallelujah. So nilisema ibada ya pili na narudia kwamba as a ministry of JCC tunashukuru Mungu sisi kama ministry, by God's grace our father of faith aliweka foundation yenye kanisa ikifuata basi ile kanisa haitakuwa na confusion. Na ndio sababu hatutaki watoto wetu, our sons and our daughters in ministry, wa operate under confusion. Nataka tujue laini yetu vile tunafanya kazi. Kama wewe laini yako ni hapa, shika hiyo laini yako. Somebody say hallelujah. Inua mikono sema hallelujah. No confusion ya hapa na pale, kukimbia hapa na pale. Leo huyu ni baba yako, kesho yule ni baba yako, kesho yule ni prophet wako. Kwa mtu mwenye ako na msimamo. Somebody say hallelujah. Unakuwa na kama ni you have your prophet, unasema this is my. It's not bad to listen to from other prophets. Actually, I listen a lot from my prophet, Bishop Lai. I listen a lot. I hear him a lot, his preachings, because I believe in him. I say I believe in him. Somebody say hallelujah. Ambia jirani kwamba si vibaya ku believe in your prophet. Maana wengine mnaniangalia ni kama ninakosea. Ati mimi naamini tu Mungu, si binadamu. Mnaamini tu Mungu. The Bible says believe in God, you are God and you will be established. Believe also. Hey, Bwana asifiwe. Yeah, so God, you believe in God, but also you have a prophet that you believe in and you will prosper. Somebody say hallelujah. So maybe I believe in my prophet so much. I listen to other ministers also, they bless me a lot. Other ministers of the gospel. But I believe in my prophet because this prophet, there's a way God uses him to shape my life and to shape my ministry. Somebody say hallelujah. So I'm saying he laid a foundation for this ministry. That's why this ministry has a structure where there are things that are done structurally. Structurally. Nilikuwa naambia our people in early services ya kwamba hapa hata kama haunipendi mimi sitoki, bado niko tu. Niko tu, sitoki. Bwana Yesu asifiwe. Maana our ministry believe ya kwamba that prophet there is the vision carrier. Is the one who has the vision of that work. Others want to support what God has put in him. Are we together? So that hata leo Jetro na wasanye na muende na mabango pale tusema kwamba Pastor yo atoke, Pastor yo atoke, siendi.
Bado niko tu hapa tu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye atasikia. Hiyo itakuwa inasema tu mbebe mabango, mtangaze kila mahali, hatutaki pastor atoke, lakini bado mnanipata wapi? Hapa hapa tu. Bado nahubiri tu hapa. That means ya kwamba the structure and trust, or yeah, the man of God, the prophet, is entrusted with the work as the vision carrier. And you see, you can't have a vision at the same time unaharibu hiyo vision yako. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hatuko na vision like now tuko na hii vision ya kujenga kanisa. Tena mimi ndio nifanye vitu ya kuharibu hii vision. Hiyo nilikuwa na vision kweli? But you see, if it is other places where niko hapa kama mfanyikazi, maana najua naweza kaa hapa wiki mbili tatu ama miezi miwili ama miaka miwili, napewa transfer, naenda tena napelekwa mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sijali, after all si nitapewa transfer niende mahali pengine. Lakini hii nikiharibu hii naharibu maono yangu yenye mimi ndio niko nayo, si maono ya JCC. Hii ni maono yenye Mungu alinipa. Somebody say hallelujah. So that foundation, I like such a foundation where you understand your line of operation. Everybody else understands his line of operation so that we don't be like Aaron. Mtu sema nimekataa kuwa kama Aaron. Hata kama Mungu amewachilia grace kiasi gani, but you still understand my line iko hapa. This is my line. I don't want to be destroyed. Sitaki inaitwa nini? Hasira ya Mungu iniangukie, maana nimetoka katika line yangu. Niko tu kwa line yangu, nabarikiwa, niko tu kwa line yangu. Nainuliwa, niko tu kwa line yangu. Na Mungu anazidi kukubariki in the name of Jesus. So you are a prophet of yourself in Jesus' name. Somebody say hallelujah. This week, we are praying this moment of prayer. We are praying ya kwamba as a prophet of yourself, I want you to speak to yourself. Speak to yourself in that line as a prophet. The Bible says in the book of Ezekiel, as I close, Ezekiel, hebu fungua Ezekiel. Ezekiel chapter number what? 37. Wow, saa saba imefika, almost na nusu. Holy Spirit help me. Inasemaje? Hujapata?
Umepata. Biblia inasema mstari wa pili, akanipitisha karibu na pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aniambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Thank you. Kuna mahali nimeruka, wacha tu niseme jambo kidogo kabla sijaingia hapo. Sema amen.
Amina.
Unabii na maombi haiwezi kutenganishwa. Kama unaandika uandike hiyo. Huwezi kutenganisha unabii na maombi. Unabii na maombi inaenda pamoja. Mtu ambaye anatoa unabii mpaka awe mtu wa maombi. Huwezi kuwa mtu wa kutoa unabii na wewe si mtu wa maombi, maana hiyo unabii mpaka itoke kwa Mungu. Na ni njia gani inatoka kwa Mungu? Kupitia kwa maombi. Unapoingia katika maombi ama kukaa ndani ya maombi, unapata unabii, unapata neno kutoka kwa Mungu. And so kuseparate unabii na Mungu haiwezekani. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata mtu anajiita nabii, angalia maisha yake ya maombi kama ni nabii wa kweli.
Sema haleluya. Chunguza maisha yake ya maombi na uone kama ni kweli ana maisha ya maombi yenye anaweza kupokea nayo kutoka kwa Mungu, ama ni ile tu jina ya unabii, lakini ana nafasi hata ya kuwasiliana na Mungu. Watu wameinua unabii sana wakasahau maombi. So ni mimi ni prophet, mimi ni nabii. Hiyo ndio unapata kama iko juu sana. There are countries where hata mtu akianza kanisa leo, kesho ni prophet. Akianza kanisa leo ako na washirika 10, kesho jina yake ni apostle. Kwani hizi majina zinaenda wapi? Tunaenda nazo wapi? Bwana sifiwe. Mpaka unashangaa hizi majina zinatupeleka wapi? Somebody say hallelujah. Hebu inua mikono sema hallelujah. Kuna kitu nilikataa na bado nitakataa tu, maana siipendi. Sema amen. Unajua people think when you are called with big names then you are big. When you are called with big names then they think you are big. Majina makubwa makubwa. Wanafikiri wakikuita bishop then unasikia wewe ni mtu mkubwa sana. Apostle. Wengine wanaitwa chief apostle. Not just apostle. Bwana Yesu asifiwe. Then anasikia vizuri ya kwamba kumbe mimi ni mtu mkubwa sana. I don't want that. I say I don't want that. Bwana Yesu asifiwe. I know there are people when they want to please me, they call me bishop. Sometimes I ask them, when did I become a bishop? Mlikuja coordination yangu ya bishop wapi lini? Hakuna siku nimekuwa bishop. But you see, to them they want to please me to make me feel good. Na kwamba sasa mimi ni mtu mkuu. Afadhali waite huyu bishop lakini si mimi. Bwana asifiwe. Ama waite Jackson bishop. Somebody say hallelujah. Hebu inua mikono sema hallelujah. What am I saying? Jina ukubwa haitupeleki popote. Somebody say hallelujah. Juzi kuna kitu wamekuja nao ya kuweka wakupatia watu inaitwa honorary degree, doctorate. They call people left and right. Sijui inaitwa global C whatever. They call you left and right that we want to honor you na honorary degree so that you be a doctor, so and so. I don't need to be doctor. I don't need that thing, a doctor. Yeah. I don't need it. That is the truth. I don't need it. Kwani niko na clinic wapi ndio niwe doctor? Bwana asifiwe. I don't need it. They just want to make people feel good ya kwamba, oh, because I ask, what have I done to be called a doctor? Hata kama ni honorary doctor, what have I done to be called a doctor? Because that honorary doctorate inapewa mtu mwenye kuna vitu, kuna mahali amefika, amefanya vitu, so it's honor. So nimefanya nini ndio niitwe doctor? Somebody say hallelujah. Please don't mistake me. Sisemi wenye wamepata wamekosea. Hawajakosea. Lakini mimi bado siitaki. So naambia hiyo kitu bado siitaki. Bwana asifiwe. Kama itakuja ni sawa baadaye, lakini siitaki. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. Hizi majina, sometimes and especially our people inatudanganya sana mpaka you can do nothing in the name of having a big name. And in fact, I've realized the devil uses such things even to put people usipite mahali. Because wewe sasa ni bishop with some few of churches, because I have some 3 churches around, so mimi ni bishop. So penye bishops wanakaa ndio mimi pia naenda kukaa. That is the thing. Somebody say amen. Na hiyo siku haikuwa kwa nini yangu ya kuongea. What was I talking about? Prophet. Tell somebody you are a prophet. Somebody tell somebody you are a prophet. Prophetic ministry is a prayerful ministry. You must be somebody who is prayerful. I know some of us, you may think, Pastor, why do you say that to us? I'm saying that to you because umejiamini sana kwa prophets mpaka unafikiria tu kwamba tukisikia prophet so and so is coming, Tuko na prophet kutoka Nigeria. Even you are a prophet. I say you are a prophet for yourself. Just get deeper in prayers and speak to your life, speak to your situations. You don't need a prophet from Nigeria ndiye aongee kuhusu maisha yako. Even you yourself, you can change your life by prophesying over your life. In the name of Jesus Christ. Can somebody shout hallelujah? So prophet and prayers, you can't separate them. You can't separate them. And that's why even leadership of this church, we are saying prayers is first in this ministry. By the way, Vayo nilitangaza, it's good wewe uko hapa sasa. Nilitangaza wazi hapa kwa ibada ya pili ya kwamba leaders, including what we call development leaders, who only come for committee meetings. Hiyo imeisha baada ya hii maombi. Hiyo imeisha. Bwana asifiwe. We don't just need committee meetings. And I said here kwamba my dad, Bishop Lai, aliniambia don't run a church na committee meetings. Run a church na maombi, not committee meetings. So we don't need people only come for committee meetings. Tunaenda kudiscuss. Hata kama ni kujenga, hii kitu inahitaji maombi. Hii ujenzi inataka maombi. The other time we were praying, you remember when you were praying, and I told those who are here, I don't know whether morning or saa ngapi, nilisema leo msiombe mambo ya pesa kuhusu ujenzi. Are we together? Mnaweza kumbuka? Nilisema leo tusifanye nini? Tusiombe mambo ya pesa because hii kitu haihitaji tu pesa. Hii kitu inahitaji breakthrough. Spiritual breakthrough. Maana kuna forces yenye inaipiga vita pia. Na tusipodeal na those forces, hata tukisema pesa ikuja haitakuja. Inashikiliwa na those forces. But tukiomba ili those forces zivunjike, pesa haitakuwa shida. So that's why we should not just think about we just need a committee that come to organize vile pesa inaweza kuja. No, I don't need that in this church. I need people who can also come, we pray together and we break forces of the enemy that is interfering with this work. Not just discussions. Oh my goodness. Somebody say hallelujah. So nilisema muambie ya kwamba pastor amevunja hiyo kamati ya development. Amevunja. Nitabaki na wenye wanajua maana ya maombi. Maana ya nini? Yeah, nitabaki nao. Si tu mambo ya kukutana, because we don't just need discussions. We also need people who understand. We don't just need money. We need spiritual breakthrough also. Ati si watu wanaombea hiyo kitu, watu gani? Kama wewe uombee, watu gani wanaiombea? Yeah, because that's how sometimes we want to comfort ourselves. Ah, there are people who are praying for it. Who are those people praying for it? If you're not part of them. Somebody say amen. Somebody say hallelujah. Something you have a vision for, you will pray for it. And that means ya kwamba una vision na hiyo kitu. That's why you only need committee meetings so that we can do discussions, but you can't come and pray for it. Hauna maono hiyo kitu. In Jesus' name. Can somebody say hallelujah? Prayer and prophecy can't be separated. Now the scripture that was read, Ezekiel, talks of Ezekiel was told ya kwamba, can these bones live? Na akasema, God, you know. Are we together? God, you do what? You know. And so, because God knows, God akamwambia kwamba Ezekiel, prophesy over these dry bones. Na Ezekiel akaprophesy. You know, I was asking ya kwamba kwa nini Mungu hakuambia Ezekiel ya kwamba Ezekiel, niombe ili these bones zipate nini? Zipate life. Why? Mungu hakusema Ezekiel pray, niombe ama pray to me so that they receive life. Mungu akamwambia prophesy to them. You yourself prophesy to them. There are times you don't even pray to God, but you prophesy over situation. That's why we need people who can prophesy to situations. They get it from God and they begin to prophesy. In the name of Jesus, we prophesy, we prophesy, I prophesy, You prophesy over it because you are a prophet. I say you are a prophet. If you learn this secret, your life will never be the same again in Jesus' name. Somebody say hallelujah. You will not just only be depending on people to pray for you, on people to lay. And I'm not saying that is bad. That is okay. That is our responsibility to pray for people. But again, you need to learn and understand the power that you have, that you can speak to yourself. You can pray for your situation and they get out of your way. In Jesus' name. I'm a man of God. I understand. I know we operate in levels. We have levels. There are things you'll tell me, man of God, here I need you. But not hata malaria, homa kidogo. Homa kidogo. Pastor, uko wapi? Bwana asifiwe. Homa kidogo tu yenye unaweza kuombea na iende. Am I talking to somebody? So ukilearn ya kwamba wewe ni prophet, kuna vitu naombea inaenda. But kama kuna nimekuja level ya kuita pastor, mama pastor, whoever, ni sawa. In Jesus' name, somebody rise up, you want to pray. Simama tuombe katika jina la Yesu Kristo. Rapa shalamando bozeke boria mayanda rabozaya. Itakamaso toko yanda bazia mayando robozia. Yala masita pakamandoboze. Inua mikono yako juu. Anza tu kuambia Bwana asante, wachilia neno lako, wachilia neno la unabii juu ya maisha yangu, ili ninapoendelea na maombi, ninaponena na hali katika maisha yangu Bwana, wachilia neno, wachilia neno, wachilia neno katika jina la Yesu. Wachilia neno juu ya maisha yangu. Kila mtu fungua kinywa chako, anza kuongea na Mungu ya kwamba wachilia neno kwa kinywa changu, neno yenye nitatabiri juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya biashara yangu, juu ya kanisa letu katika jina la Yesu, juu ya kila hali Bwana naopitia. Anza kutangaza jambo juu ya kila sehemu ya maisha yako. Nasema fungua kinywa chako, anza kuongea na hiyo mlima, ongea na hiyo mlima, ambia hiyo mlima ya kwamba hii ndio unabii unaotoka mbinguni, hili ndilo jambo Bwana ameweka moyoni mwangu katika jina la Yesu Kristo. Ongea na hiyo mlima, ongea na hiyo hali katika jina la Yesu Kristo ya kwamba utapata uhai. Wacha hiyo mlima ipate uhai in the name of Jesus Christ. Mlima pata.